Oya, challenge ya leo wala hatuchezi hivi. Challenge ya leo hatuchezi mapiano. Oya, wanaume kwa pamoja tunacheza singeli minuno. Jeje kwambiaje? Oya, punguza mdomo. Ukitaka kuolewa punguza mdomo. Shoga yangu, tatizo mdomo. Ukiona uolewi sikia, we cha kwanza hujaulizwa unajibu, hujaitwa naitika. Mwanamke gani una besi kushinda spika? Cheki ulivyokonda, miguu kama mkono lione. Kuolewa uolewi, kazi kuendekeza ngono.
Mi najua moja kati ya vitu ambavyo vitakuwa ni muhimu sana wewe kuvijua sasa hivi ni kwamba mwaka 2025 ni kama umewafungukia watu wa Singeli. Yes, mwaka 2024 ulikuwa mzuri, 2023 pia ulikuwa mzuri, lakini 2025 ni kama umeamua kuwa bless watu wa Singeli na kuwapa nafasi kwa namna nyingine. Yes, leo kwa mara nyingine tena niko na ndugu yangu Rash Talent. Ah, we good?
Yeah.
Kama kawa.
Yeah, I'm good. Kama kawaida.
Wewe mdogo sana live. Uko ma TikTok unamwona kama blaza na nini, ila mdogo sana, dogo tu. Karibu sana bana. Leo niko na Rash bana, na nataka tupige naye story.
Asante sana.
Najua utakuwa unajiuliza Rash, ngoma zake zimetembea kuliko jina lake. So tunataka tufanye namna na jina lake liende sasa, viende sambamba na ngoma. Challenge ya leo wala sio sijui nini. Hatuchezi mapiano leo, ni singeli minuno. Oya Rash nuna wewe. Tuko naye hapa. Karibu sana. Mi niko na Silent Ocean. And by the way, wewe kama ni mfanyabiashara unatakiwa kuconsider kufanya kazi na Silent Ocean kwa sababu wao wanatoa sehemu tano mizigo yao kuleta hapa Tanzania. Wanatoa Dubai, wanatoa India, wanatoa Marekani, wanatoa Uturuki pamoja na China. So ukiwa unataka kufanya biashara nzuri kwa uaminifu mkubwa na wateja wako, basi make sure unawaconsider Silent Ocean kwa sababu wao ndo simba wa bahari na wanakwambia ukiagiza nao haujapoteza. Oya, nipe kionjo ndugu yangu, ni nini? Mbona unaninyima uhondo?
Oya, challenge ya leo wala hatuchezi hivi. Challenge ya leo hatuchezi amapiano.
Mapiano.
Oya, wanaume kwa pamoja tunacheza singeli minuno.
Duli nuna.
Oya, Duli, nuna.
Nuna. Uko poa?
Da, niko poa kabisa.
Kama kawa. You look fine yourself.
Kama kawa.
Umependeza. Alafu kumbe umemechisha midoli midoli na mzula.
Asante sana.
Uliona hiyo tangu nyumbani eh? Mambo ya designing eh?
Ya, si tushakuwa ma design kitambo.
Ah! Sikutaki Rashi, mtoto mdogo. Uko poa?
Niko poa.
Mtu akikuona hivi anaweza akasema, ah, mbona kama mkubwa sana, yani age imetembea, lakini mimi nakuona dogo kabisa.
Mi dogo dogo.
Una miaka mingapi?
Nimezaliwa 2005 hadi sasa hivi miaka sijafika 21, 20.
Wow, 22, 20. Hujui hata miaka yako kweli.
21, 20.
Birthday unasherehekea lini?
Tarehe 2 mwezi wa 5.
Mwezi wa 5? Ha, Mei Mosi kesho yake.
Yeah.
Mara ngapi umekata keki ya birthday?
Karibuni mara 4 mara 5 mfululizo.
Uliamua mwenyewe au washikaji tu kwa love kwamba Rash bana tukate?
Washikaji, kuna mmoja ndo alinisurprise sababu nilikuwa sina hata habari. Yaani kuna time nafika una hela, afu nakuwa hata siku yako ya kuzaliwa unaisahau na kuja kuikumbuka jioni.
Ukumbuki, si ndio hapo unaniambia hata miaka ukumbuki ni mingapi, ila unajua ulizaliwaga 2005.
Yeah. Yeah. Kwa hiyo siku nakumbuka nilikuwa nimetoka mazoezini kupiga kelele za mpira na mwanangu anaitwa Meneja Pasha. Huyo ndo alinisurprise kwamba nimerudi nyumbani nimeoga.
Hapo ulikuwa unatimiza miaka mingapi sasa?
Hapo nilikuwa natimiza miaka 19.
18 au 19? Wow.
Nakumbuka kama yani ilikuwa ni mwaka jana mwaka juzi. Nimetoka nishamaliza naoga zangu natoka nje, unajua siku ile kwetu kule mtu ukiwa na birthday
Mbagala huko. Waambie kama watu Mbagala.
Mtu ukiwa na birthday basi jua sio siku ya birthday hiyo, lazima uchafuke, uoge maji machafu hadi leo, hadi leo.
Hivi mpaka leo? Ah, wanangu wa Mbagala.
Sema mimi nashukuru Mungu sababu washikaji wangu mimi sio watu wa mambo mengi. Yeah.
So hawakuogeshi, wanakusurprise na mikeki.
Walinimwagia maji masafi, walinimwagia maji masafi.
Ah, maji unaoga ile masafi.
Masafi, wamenimwagia maji masafi pale. Wameniweka chini, wamenipiga basi vibao bao, unajua nichangamshe.
Hadi vibao wanakupiga?
Anichangamshe.
Jamani Mbagala.
Yeah. Wakaniletea keki pale. Kiukweli walinisurprise sababu mwenyewe nilikuwa hata sielewi, yani sikumbuki kwamba ni birthday yangu. Yeah.
So mwaka huu umepanga kufanya nini? Kwa sababu ni kesho kutwa tu hapo.
Mwaka huu nitafanya uzinduzi wa nyimbo yangu kwenye birthday.
Yangu nyimbo yangu.
Nyumba nyimbo. Ah, umenishtua ndugu yangu. Okay.
Nieleza nyimbo yangu nitafanya uzinduzi, ndio tupo tuna arrange na manager Badloso. Kwa tarehe 2 mwezi wa 5 naweza nikafanya uzinduzi wa nyimbo yangu.
Oh yeah. Okay. Napenda confidence yako, namna unavyoongea, namna unavyonihadithia kama tushakuwa washikaji sana. I like the confidence.
Ya, asante.
Hii unakuwa umerithi kutoka kwa wazazi au kupita pita ma studio manini ndo unajikuta na wewe unaishi tu humo kama msanii?
Kupita pita ma studio, kuishi. Alafu mimi nilikuwa ni mtu ambaye sio mtu wa kuongea hivi. Mimi nilikuwa nikiuliza fresh ni muoga.
Kimya eh?
Ila baada ya kukutana na manager Badi akaniambia mziki, msanii kwenye mziki ukienda kwenye interview nataka uwe hivi, uwe hivi, uwe hivi. Sio naenda nakaa tu fresh ni mtu anakuwa avutiwi na interview yako ya.
Watu wanataka uongee. Okay. Muziki sasa hivi unaridhishwa na muziki unavyokwenda?
Ya mziki wa Singeli sasa hivi alhamdulillah, japo sio ambapo tulipokuwa tunapataka ufike, ila kidogo ni alhamdulillah umesogea. Ule mziki ya ule mziki sijui wa sijui chukua pale iba sijui nini, sasa hivi ukiimba mtu akusikilize.
Hatua zinaonekana. Sio matusi tena.
Ya mtu akusikilize. Ndio maana sasa hivi ukiangalia Singeli inakaa trendi, Bongo Fleva iko chini.
Ah, that's nice. Ah, mnatamba hivyo nyinyi.
Natamba lazima tutambe.
I'm done with you guys.
Bora tutambe.
Ah.
Wewe nitajie mziki gani ambao sasa hivi unasumbua?
Ah, no. Mimi sibishani na wewe lakini kwamba umewapiga dongo kwamba sasa hivi wanakaa chini.
Sasa sio tumepiga dongo.
Nyinyi ndo
Ujue kuna vitu watu wanashindwa kuelewa.
Ah, umewapiga dongo, staff tena hamna.
Kuna vitu watu wanashindwa kuelewa. Leo hii tuchukulie mfano Estokizi. Estokizi ukimuuliza wewe producer mziki gani? Atakwambia mziki anaopenda kufanya nasikia mapiano, ambao ni mziki ambao sio wa kwetu. Kwa hiyo hata leo hii wewe huwezi ukachukua tuzo cause haufanyi kitu cha kwako. Si nyumbani, si nchi yetu. Tukitaka tusogee kimziki, tusapoti cha kwetu.
Oh yeah.
Leo hii hata mimi leo hii ukiniambia sijui nyimbo fulani ya piano bongo imechukua tuzo nchi yapi, mimi naona ni bado, naona ni ulimbukeni
Inaonekana usiku wa tuzo ule mliujadili sana studio eh?
sana.
Oh.
Haiwezekani piano ya bongo ichukue tuzo, sio mziki wetu.
Hiyo ndio ilikufanya ufanye challenge ya leo, hatuchezi ya mapiano.
Hapana, ile ni ideas tu.
Eh. Ile ngoma inaitwaje?
Minuno au singeli minuno singeli minuno.
Minuno. Minuno. Singeli Minuno idea yake hasa ilikuwa ni nini?
Idea yake kuna mwanangu alikuwa na tabia anaitwa nani?
Unasahau wanao? Ah, mtoto mdogo unatusahau.
Yani sio mwanangu sana.
Eh. Ila ni mshikaji unayemfahamu.
Yaani ni mshikaji na nini tunalole muda mwingine tunakutana studio.
Mnafahamiana.
Ya. Alikuwa ananiambia anapiga beat hivi, alafu anaganda anaangalia hivi. Anaambia wewe nuna usicheke sababu anapiga afu anafanya kama amekosea hivi kupiga afu anaangalia wewe unacheka nuna. Ya, sasa mimi kichwa changu si unajua nimetoka pale nikanifikiria ile idea sababu nilikuwa kila nikitembea nikifikiria anacheka.
Ah, alikuwa anakuchekesha?
Alikuwa ananichekesha. So nikaanza kwa nini mbona kama kitu hiki? Basi kesho yake tukaenda studio. Kwenda studio ni yule yule.
Na producer wewe?
Kwenda studio sababu ilikuwa ni yani nilikuwa sijafikiria kama itaondoka vile. Ndio maana kama challenge.
Na iliondoka kama challenge tu, haukuwa umetoa wimbo kabisa.
Alafu mwenyewe hata nilikuwa sifikirii kutoa wimbo kama challenge. Ya, imeondoka kama challenge sababu mimi nilikuwa sifikirii kama itaondoka vile. Ndio maana
Mapokezi ndo amekufanya ni wape tu ngoma.
hata mimi nilikuwa sikuposti.
Okay.
Nilichelewa kuposti, niliposti after 2 days au 3 days nakumbuka.
I like that.
Yeah.
So mbaya, so mbaya. Ni mtu gani ambaye alikusurprise baada ya kuona amefanya ile challenge Minuno?
Wapo wengi walio surprise. First mtu wa kwanza ambaye alini surprise ni Moze Iyobo.
Oh, alifanya na Masha ile.
Ya, Moze alifanya na Masha, kaja Fei Toto naye akanisurprise. Ya, juzi kicha majuzi nikaangalia GIGY naye akanisurprise. Jana Kayumba naye akanisurprise. So amefanya watu wengi sana challenge.
So inakuwa day after day.
Ya, inakuwa day after day.
Okay.
Yeah.
I like that. Ni movement, unaona mpaka watu wanakubali na nini.
Yeah. Yeah, wakati wa Mungu wenyewe tunasema wakati wa Mungu. Yeah.
Sahihi, sahihi kabisa. So hawa wengine unawataja ni watu wa kwenye muziki.
Yeah.
Hawajaanza kukuapproach labda, mdogo wangu tufanye remix?
Remix wapo walionitafuta baadhi, ila remix Tushaifanya ila nadhani ndo tutaiachia tarehe 2 mwezi wa 5.
Ni msanii gani? Hey, eti anaficha. Ai, siri ya nini?
Ni surprise.
Ni surprise.
Surprise, yeah, ni surprise, yeah.
Ni mwanamke mwanaume?
Wa kiume na yeah.
Wawili. Wow, that's nice. I'm proud of you.
Yeah, wa kiume na kike.
Ni wasanii wakubwa wa A-list.
Yeah, ukitaja kwenye top 10 hawakosi.
Ah, okay.
Yeah.
Au uliwataja kwenye surprise ya challenge yao?
Hawapo hata mmoja.
Can't wait. Asija akawa Zuchu hapo usemi.
Hapana, hapana.
But anyway, hongera sana kwa sababu kazi unaifanya na inaonekana.
Asante. Asante sana.
By then nilikuwa napiga story na mtu akanihadithia kwamba wewe ndo ulimpeleka Pateni kwake.
Yeah.
Na yule mwingine nani, Sergeant, uliwapeleka kwake.
Sergeant.
Yaani kwamba meneja hawa wana kitu hawa wasimamie, wakatoa salio ya Mario.
Yeah. Yeah.
And then sasa hivi tunamuona Paten yuko na Zuchu. Em, nipe ka historia kidogo.
Yeah.
Wewe ulikutana nao wapi? Kwa mfano Paten ulikutana naye wapi?
Paten nimejuana naye muda kidogo. Tulikuwa tunaenda kwenye majukwaa mtaa.
Na wote wadogo nyinyi.
Yeah, kwenye majukwaa funga mtaa. Kwa hiyo tulikuwa vile tukipanda tukimaliza unakuta mimi natoka finali, yeye anashinda. Yeye anatoka finali, mimi nashinda. Karibuni mara tatu mfululizo, mara nne. So ile ndo kama ametujengea ushikaji tena, na mwanangu mbae. Ah, mwanangu nilegezee.
Wote wa Mbagala?
Ah ah, Paten anakaa Kimara.
Ah, okay.
Nilegezee, ila tulikuwa tunakutana sana. Mwisho wa siku tukashikaji, piga simu sana, tunaongea, akiwa na shida ananiambia, nikiwa na shida namwambia, shida yote kuhusu muziki na shida ya mtaani life tuseme.
Akawa kama wa familia sasa.
Nakaa kama familia. Kuna siku tulikuwa kuna kampuni tulikuwa tunatembea nayo. Tulikuwa tunafanya fanya nayo shows. Sasa kuna siku tukaenda Kimara. Kimara mdogo mimi nilikuwa nishamkutanisha Sergeant na Meneja Badloso. Yeah.
Ah, so kipindi hicho hawakuwa pamoja, Sergeant na Paten.
Hawakuwa pamoja ila walikuwa na ushikaji ule wa juu juu ule yani yeah.
Ah.
So nilifika pale nikamwambia meneja, mbona kuna mtu hapa nikimuita hapa mbaya fresh anaweza akafanya. Meneja akasema fanya hapa sio kweli. Labda tumjaribu siku nyingine sababu hapa tupo kazini, ukiharibu tena hapo ushaharibu kibarua. Mimi nikamwambia hapana, ana kitu namwamini.
Namwamini.
Ya, nikamwambia anajua namwamini sana. Akamwambia basi mpigie. Nikampigia pale akaja, kweli kaimba akakiwasha sana. Kwenye kuimba ukiwasha, Meneja Badloso akatoa wazo. Baada ya kuzunguka mara mbili mara tatu, Meneja Badi akatoa wazo. Kwa nini wewe Paten na Sergeant msiwe pamoja kwenye kazi?
Kwa sababu wameendana ma vibe na nini.
Hii wameendana ya vibe, afu njia zao mziki wao na wimba. Yeah. Kwa sababu msifanye kitu. Yeah. Sisi tumekaa baada ya siku mbili tatu, tunashangaa kaposti ile clip ile ya Salio. Yeah. Mungu akabless clip ikaenda, imeondoka. Nashangaa siku mbili tatu nasikia ugomvi, amemkataa huyo, amemkataa huyo. Ila kusema kweli sijajua, ile itakuwa ni ulimbukeni ujue. Yeah. Wasanii wengi tuna ulimbukeni wa umaarufu.
Wa umaarufu.
Alafu umaarufu hautaki pupa. Naambiwa ukiwa kwenye mziki kabla ya kuingia kwenye umaarufu unatakiwa ujiandae na umaarufu. Unajua umaarufu unakuja tu kama kifo.
Wewe ulijiandaa?
Ya, mimi nimejiandaa ndio maana sina papara.
Kitu gani hasa ambacho ulikizingatia?
Najua heshima, nidhamu, ya ujue mtu anapenda nini, mtu hapendi nini, mashabiki wanataka nini, mashabiki hawataki nini. Ya.
Sergeant, Paten, ugomvi wao mimi nikiwaangalia naona kama wao hawana ugomvi.
Ya.
Ila labda watu walio nyuma yao ndo pengine wanaleta hili na lile. Kwa sababu naona mimi nawaonaga watoto wadogo wanakuwaga na upendo. Yaani kama watoto wadogo wakiamua sisi ni washikaji, kuwagombanisha ni ngumu sana. Ndio maana hata unaona hata watoto wadogo unaambiwa usicheze na fulani, lakini utamkuta anacheza naye kwa sababu washakuwa na hiyo bond. Wewe ushazungumza na Sergeant, ushazungumza na Paten, ukaona kabisa kwamba ni wamba ambao wanachukiana au hakuna chuki kati yao?
Kwa bahati nzuri mimi wote rafiki zangu. Hadi leo hii yani wote rafiki zangu. So nikikaa na Paten anajitetea upande wake, nikikaa na Sergeant anajitetea upande wake. So huwezi ukaelewa, huwezi ukajaji wote kwa pamoja kwamba huyu ndo mgomvi, huyu ndo mgomvi. Unajua kwenye kujitetea kuna kuongeza vitu, kuna kupunguza vitu, kuna kujisafisha, afu na kuna mchafua mwingine. Yeah. Ila sijabahatika kukaa nao wote kwa pamoja nikauliza shida ni nini. Sijawahi.
Ushajaribu kuambia yaishe bana, tuendelee na mambo mengine, afu ukaona labda wote wanakataa au mmoja kakubali mmoja kakataa?
Kila mtu alisema atafanya muziki wake, anaamini kwa wakati wa Mungu.
Oh.
Kutokana na kipindi kile Sergeant alikuwa kwenye njia nzuri sema, alhamdulillah.
Mm.
Alikuwa na hadi sasa hivi kwenye njia nzuri. Ila Paten ndio hivyo, Mungu kamsaidia japo kamkimbia tajiri yetu.
Wow. Wow. Wow.
Ya, kamkimbia Badi.
Mm.
Akaenda kwenye interview anaulizwa Badroso ni nani? Akamwambia mtu ambaye alikuwa anaishi naye kama brother, yani kama mtu na mdogo wake ambaye alikuwa anajua Paten anaenda kwenye sehemu fulani, nauli natoa, msanii anataka aende sehemu fulani akapige picha photoshoot, anampa force hela, anampa designer, anachukua nguo, anapewa Paten anavaa.
Mhm. Mm.
Ila alikuja kuniuma baada ya kuona interview ambayo Paten anasema Badroso alikuwa kama brother tu anamsupport. Kwa siku tuna sign, tulisign wote karatasi.
Ah, mlisaini mikataba?
Ya, tulisign wote karatasi.
Nashukuru nimejua kisa salio.
Ya, karatasi tulisign wote.
Mm.
Ila akakutana na kila mtu na muda wake.
Ilikuwa ni kwa muda gani kwani? Au kila mtu na muda wake? Okay.
Ila akakutana na mtu wenyewe Badi, anajua kwamba si vijana tuna haraka.
Mm.
Hajaamua kumchukulia hatua yoyote cause ni mtu ambaye anajua tu ataenda atarudi.
Mm. Alikutafuta Paten baada ya Zuchu kumtafuta ile na nini?
Pata. Ya, mwisho jana ndio kuongea naye.
Mm, anasemaje?
Ya, ndio kuongea naye. Tunaongea tu kama washikaji, story nyingine tunataniana.
He's so excited, najua atakuwa amefurahi sana.
Yaani hadi mimi nimefurahi sana.
Yeah, we proud of him.
Nimefurahi sana.
Anafanya kitu kizuri pia.
Ya, mi nyumbani kila siku tunaambia kwamba natamani nyimbo itoke leo kesho.
Hiyo ya Zuchu na Paten.
Ya.
Ina siku 4 mpaka itatoka.
Ya. Cause mimi ni mtu ambaye sijui na moyo gani. Napenda sana wenzangu, nikimwona mtu ana kitu siwezi nikamminya, sababu siwezi kujua atakuja kuwa nani kesho.
Mm. Sahi, sahi.
Just imagine mimi ningekuwa nimemchukia Paten, naona huwa na kipaji, usimpeleke sehemu, usimpeleke kwa Badi, simpeleke wapi, naona huyu mwanangu mbona anapata issue peke yake afu kavu.
Mm. Mm.
Ila na imani leo kesho akifanikiwa atakumbuka mtu fulani.
Hata kama sio kwa ukubwa, kwa kiasi fulani.
Yeah, hata kama sio kwa ukubwa, ya kwa kiasi fulani hivi.
Mhm.
Yeah.
Unatamani nini sasa hivi? Kwenye meza yako una ngoma ambayo inafanya vizuri. Najua ushakutana na ngoma nyingi ambazo zimefanya vizuri na watu wakasikika hapo tu wakaondoka.
Yeah.
Umejiandaaje na hilo? Utatuachia tu hii, utatupa ma remix ya kutosha au mpango ni nini kwako?
Wasanii wengi tunapenda kujisahau.
Mhm.
Ndio pale pale tunarudi kwenye ulimbukeni wa maarufu.
Mm.
So leo hii msanii umefanya kibao hit, kimehit town kinasumbua. Unaenda kwenye show unapata milioni 5, milioni 6, milioni 7.
Mhm. Mhm.
Ile hela umepata kwenye mziki. Ndio maana Diamond anakuwa anazidi kuwa juu kwenye mziki kutokana na pesa anayopata kwenye mziki, anawekeza kwenye mziki.
Mhm.
Ila sisi wasanii wengine wa singeli, mtu anapata hela kwenye mziki, anaenda kuwekeza baa.
Mm. Ah, kumbe mnashinda na ba.
Mtu anapata wapo, mtu anapata hela kwenye mziki, anapata hela nimepata hii. Ujue mziki kujibrand. So leo unapata hela kwenye mziki, umetoka kwenye show.
Mm.
Msanii brand.
Mhm.
Inawezekana msanii mwezi mzima unaonekana umevaa nguo hii leo, umekaa siku mbili umerudia ile ile, umekaa umerudia ile ile.
Una mipango mingi sana ndugu yangu Rush.
Ya, mziki yani msanii kujibrand. Leo ukipata milioni 5 kwenye mziki, nunua sound card yako weka ndani.
Mhm. Mm. Mhm. Ah, okay. Unataka uwe na home studio, eh?
Ya, weka ndani. Ya, msanii lazima uwe na home studio.
Mm, that's nice.
Msanii lazima uwe na home studio.
Ni msanii gani ambaye unatamani sana akae kwenye ngoma yako au unatamani labda uwe kwenye lebo? Yaani unatamani movement zake?
Movement zake.
Mm.
Wasanii wengi ambao nawafuatilia.
Mm.
Ila Dayo,
Mm.
Billnass, Nenga, Mbosso, Diamond.
Mhm. Mhm.
Wengi nawafuatilia.
Umewahi kukutana na wote, mmoja kati ya hao wote?
Hapana, sijakutana nao.
Mm. Dayo ni ngoma gani unaipenda yake?
Nyingi sana tangu anaanza.
Huyo ni blaza wako sasa.
Yani kama anaimba zile kama mashup zile, anapiga cover nyimbo zile.
Mhm. Ah, umetoka naye huko?
Muda sana tangu anapiga zile cover namfuatilia nyimbo zake.
Mm.
Anarudia nyimbo zile za Kinigeria anaimba Kiswahili.
Mm.
So baby why chafu zile. Kitambo.
That's crazy.
Yeah.
Kweli unamjua. Hiyo ni back days.
Yeah, kitambo.
Okay.
Sasa hivi tuko pazuri muziki wa Singeli. Vanilla anasema wasanii wa Bongo Fleva, wasanii wakubwa wanachelewa tu kukubali kwamba huu ni mwaka wa Singeli. Kama una neno lolote la kuambia wasanii wa Bongo Fleva sasa hivi utawaambia kitu gani
Waachane na mziki ya kigeni.
ya kigeni?
Ya. Sasa
Wadili sasa na nini na Singeli? Wote mtafanya Singeli.
ya ndo mziki halisi wa Kitanzania. Wasauzi waliungana kusapoti mapiano ndo mpaka amefika hapa. Kwa hiyo sisi tunaweza kusapoti singeli mpaka kaenda international zaidi.
Ni msanii gani unatamani aimbe Singeli ambaye hujawahi msikia kwenye Singeli?
Jux.
Ah, hiyo Singeli ya Jux naitaka hiyo.
Jux hajafanya singeli.
Mbona kama anayo? Hivi anayo Singeli?
Hata Dayo hajafanya singeli. Yami hajafanya singeli. Rich Mavoko hajafanya singeli.
You said Yami hajafanya Singeli?
Mkongwe TID. Ya.
Oh darling.
Mkongwe TID hajafanya singeli.
Wait. Ulisema hajafanya? Ah, we wait for her.
Hajafanya singeli. Yami hajafanya singeli.
Sawa, lakini si tunasubiri.
Yeah.
Mambo si Singeli minuno.
Yeah.
Sawa, tunasubiri. Haina shida. Anacheka. Mbona unacheka sasa? Tuendelee. Mwingine nani hajafanya Singeli?
Wapo akina Rich Mavoko.
Ah, wakina Rich Mavoko.
Yeah, wapo wengi wakongwe akina TID. Wapo wengi sana ambao hawajafanya singeli.
Ah, TID Singeli si alisema hatoimba au alisema ataimba? Kwenye interview kama siku moja aliniambia get out. Unamuona kwenye Singeli?
Na ukiangalia muziki ambao yeye haupendi, na ndo muziki una mashabiki wengi.
Ah, sio kwamba upendi, unajua anakuwaga na matani sometimes. So I don't know. Maybe anaweza kuja na Singeli.
Sijajua. Ila ukiangalia muziki ambao yeye anaona kiuni, ndo muziki ambao kuna watu wanamzidi maisha kupitia huo muziki.
Ah, no. Sio kwamba anaona wa kiuni. Labda pengine siku moja atakuja nao.
Ni mimi nishawahi kuona interview yake.
Ah, ushaona?
Nishawahi kuona interview yake anakuambia sijui toa mic zako za wasanii wa singeli apiga kelele. Niliona. Ila ukiangalia leo hii sio mimi tu, watu kibao.
Kwa ulimaindi?
Leo hii ukiangalia mimi naweza kumsimamisha naye kwenye jukwaa sehemu ambayo mimi sijulikani, yeye anajulikana, na bado nikamdhalilisha mtu mwingine.
Wewe unaenda kubaya ya kule kule ulikoishia, tuishie kule kule.
Yeah.
Wewe unatafuta maugomvi na malijendi wewe.
Sio ma legend cause wao wanadharau muziki wetu. Wanadharau muziki wetu. Ila ukiangalia sio mimi tu. Chukulia mfano nani?
Mushizo
Chukulia mfano Mushizo, Balaa, Meja Kunta.
au Meja Kunta?
Tufanye tuchukulie mfano Meja Kunta na TID, nani mkongwe kwenye muziki? TID.
Si TID, hilo sio swali.
Yeah. Ila leo hii andaa show, mweke TID huku weka Meja. Ndio utajua nguvu ipo wapi.
Tuna mabalaa huyu. Huyu mtoto nisipomkatisha interview huyu anaweza akamwagika mengi huyu. Niendelee? Eh? So niambie, sasa hivi naona kuna singeli miuno. Si, eh?
Ya, miuno, micheko, misonyo, milombuo, sijui ni nini, ya zote nimejua.
Wewe ni founder wa hii singeli what what singeli what what. Unazizungumziaje hizo zingine? Minuno, micheko, I mean miuno.
Mimi nimechukulia kawaida cause mimi nishafanya vitu vingi sana ambavyo unajua ukifanya hichi kwenye show basi ukikaa ukisikia siku mbili siku tatu kila msanii mkubwa mdogo wote watakuwa wanakifanya. Mimi natafutaga misemo mingi sana.
Kama kitu gani ulifanya?
Watu kibao watasikia wote wanaifanya. Sijui piga makofi, asiyepiga pididi kampikia basi kila mtu utakuta huko.
Ah, ile ni yako ile? Ah, tutakufunga.
Ya, ile ni ya kwangu.
Nyingine ipi?
Ile ni ya kwangu. Sijui piga makofi, asiyepiga boda boda Chamazi. Yaani wanatafuta kile kitu cha tofauti, sio kila siku piga makofi, piga makofi.
Kwani bodaboda wa Chamazi wana shida gani? Chamazi wana shida gani?
Sikujua ilikuwaje. Ila kuna stories zilikuwa zinaendelea endelea hivi ya. Basi kila mtu anatembelea ule pepo ile. So hao tu, yani hiyo singeli micheko, sijui singeli miuno, sijui singeli nini. Sawa afanye, ila kuna time inatakiwa ifike mtu uheshimu kitu anachofanya mtu.
Ushamainde au?
Hapana, sijamind cause mtu anafanya afu unakutana na mtu anamuuliza mbona unafanya kitu kama kile? Jibu lake analojibu sio kwamba la kiheshima au kwamba anajibu kwa dharau.
Anajibu nini? Kwamba
Mtoto mdogo yule. Hasa mtoto mdogo mimi na yeye mimi nafanya kitu naiga.
asa wewe si mdogo lakini.
Ndio kuna mdogo kwenye mziki na kuna mdogo kiumri.
Mimi naweza nikaa mdogo kiumri ila kwenye muziki ni mkubwa.
Sio mdogo eh? Una territory yako Mbagala huko wapi wapi.
Ya. Ya. Mbagala huko ya.
Nakuelewa, nakuelewa.
Sababu mimi nishatembea na mguu umbali mrefu kufuata muziki.
Kwa hiyo mtu asikuchukulie barida kabisa.
Asinichukulie poa, so wafanye ila heshima iwepo.
Nakuelewa.
Ya. Kwamba mtu fulani kafanya, mimi nafanya, ila respect iwepo.
Oh, yeah.
So mtu anafanya afu baadaye anakuja na comment kitu ambacho ya vibaya sana.
Vitu ambavyo havipo. Okay. Hivi una familia? Kwa maana ya umeoa nini? Ah, Mbagala. Darling. Unakaa nyumbani kwenu?
Nyumbani. Ah, mimi nakaa nyumbani.
Kumbe unakula ugali wa baba?
Yeah. Hapana. Mpaka nitokee siku nimekosa nakula kwa mama. Ila siku nikipata napeleka tunakula out.
Okay. Unafanya nini tofauti na muziki?
Ah, mimi ni music tu.
Muziki peke yake?
Yeah, music.
Sasa unapataje hela kila siku kupitia shows?
Shows.
Kumbe unapiga show wewe.
Mimi naanza kupiga show muda kabla sijajulikana kote. Mimi kwenye show sio kama najisifia, mimi kwenye show ni mbaya sana.
Unaokota shilingi ngapi kwa show moja? Kwa wasioelewa anapokea pesa ngapi? Kiasi gani cha pesa?
Kila kitu ana arrange meneja Badros.
Ah.
Yeye ndo ana arrange, so
Naogopa ukitaja watakuja kwa bei za kukulalia.
nikitaja mimi siwezi nikaongea kuhusu show. Siruhusiwi kuongea kuhusu show.
Kwa wiki unapiga show mara ngapi?
Kwa wiki napiga show mara mbili mara tatu.
Na ni juma ngapi? Ni weekend tu au?
Yaani haistabiriki, yaani ila haiwezi kupita wiki bila show.
Mwezi gani unakuwa mgumu sana?
Ramadhani.
Kwa hiyo mwezi mgumu tushaupita.
Ramadhani na mwezi wa kwanza, Ramadhani na mwezi wa kwanza.
Kwa hiyo miezi migumu tushaipita sasa hivi.
Ya, tushaipita sasa hivi alhamdulillah, simu ishaanza kuitaita kama meneja hapo.
Mashallah, mashallah. Kitu gani cha mwisho ambacho ungependa kuambia mashabiki zako?
Ah, nachopenda Tanzania mnisapoti. Ya, muendelee kufuatilia mitandao yangu ya kijamii Rush Talent kote, digital platform zote. Na nyimbo yetu pendwa Nuna ishatoka, ipo all digital platform, Audiomack, sijui YouTube, kote ipo. Ya, nachotaka ni support, wanielekeze ninapokosea.
Wape kionjo sasa, watakusapoti hawajui anasapoti nini.
Oya, challenge ya leo wala hatuchezi hivi. Challenge ya leo hatuchezi mapiano. Oya wanaume kwa pamoja tunacheza singeli minuno. Unajua kwambiaje? Oya, punguza mdomo. Ukitaka kuolewa, punguza mdomo. Shoga yangu, tatizo mdomo. Ukiona uolewi sikia, we cha kwanza hujaulizwa unajibu, hujaitwa naitika. Mwanamke gani una base kushinda spika? Cheki ulivyokonda, miguu kama mkono lione. Kuolewa uolewi, kazi kuendekeza ngono. Nini? Oya, punguza mdomo. Ukitaka kuolewa sikia. Sawa mimi mshamba mapenzi lakini sijafikia huko. Ninywe sumu njiue sintaonekana kituko. Nikiachwa nalia mara ya kwanza, nalia mara ya pili, mara tatu kwetu sijaua, saa vipi nkung'ang'anie.
Oya, umetisha. Thank you so much for coming.
Asante sana, asante sana.
I hope umeenjoy. Mimi nilitaka kidogo tu umuelewe. Najua unakutana na challenge na nini. Sasa ushakutana na mtu mwenye ana miaka 20. Anatuletea mabalaa huko ma TikTok. Ibidi tu tumuelewe. Bana nataka heshima bana. So mnachukua misemo yake afu mumuheshimu, hivyo vitu hapendi. Anaweza kawa mdogo kiumri ila kimziki ashatembea umbali mrefu sana kufuata muziki. Sasa nyie mnamwambia nini Rush Talent? Mimi naitwa Sarafina Jerry, behind the camera anaitwa KB Pixel, and this is how we do.